Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sherehe ya kitabu adabu za kuiendea sala, na leo tunaingia katika mlango unasema babu salatul idain, mlango unazungumzia sala za idi mbili, nayo ni Idi al-Adha wa Idi al-Fitri. Anasema katika kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, idha lam ya'lam bil Eid illa ba'da zawali, itapokuwa hawakujua kwamba leo ni siku ya Eid, yani mwezi jana uliandama, illa ba'da zawali, isipokuwa baada ya kuwa jua lishapondoka, maana ushaingia kwa dhuhuri, kharaja min alghadi, basi watatoka kesho, fasalla bihim, basi atakasali pamoja na wao. Yani imamu atatoka, watakwenda kuwasalisha kesho. Kama mfano Eid mpaka tumeamka asubuhi, jana ilikuwa mwezi 9 20, hatukupata habari ya kuonekana kwa mwezi mpaka tukaamka asubuhi, tukafika kwenye saa 7 tunakwenda dhuhuri, tunapata taarifa kwamba mwezi uliandama jana, umeonekana leo ni siku ya Eid, basi haitowezekana kusali Eid kwa sababu jua lisha zawal, isipokuwa kesho asubuhi tukiamka tutakwenda kusali Eid, lakini pale itabidi tufutari, tufungue na tule. Hatuwezi kuendelea kufunga tena pale. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahullah ta'ala, anasema yadullu lidhalika hadithu Abi Umair, inajulisha hayo tuliyozungumza hayo kwamba itapokuwa hakujua, haikujulikana kama mwezi umeandama isipokuwa siku ya pili ile kujulikana kama siku ya Eid, isipokuwa baada ya zawali shamsi, basi wataichelewesha Eid watasali siku ya pili yake. Inajulisha hayo hadithu Abi Umair ibn Anas, ya babake Umair mtoto wa Anas, qala, amesema hadathani Umair, anasema hadathani umumati min al-ansar min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wamesema ughmiya alaina hilalu Shawwal, ulifunikwa na mawingu juu yetu sisi mwezi wa Shawwal, yani kutoka Ramadhani kuingia Shawwal. Fa asbahna siyaman, basi tukaamka asubuhi tumefunga. Fajaa rakbun, ukaja msafara sasa, min akhir nahari, mwisho wa mchana. Fashahidu, wakashuhudia, inda nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahum, kwamba hakika yao wao, raau alhilal, waliuona mwezi bil amsi, jana, wakashuhudia hivyo. Msafara umekuja kutoka Shamu huko unakuja pale, wada kumwambia Mtume kama sisi mwezi tuliuona jana. Fa amarahum, basi akawaamrisha wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaftiru, wale pale pale, akawaambia kuleni, wa an yakhruju ila aidihim, na watoke kwenda kusali idi yao, min alghadi, kesho, kwa sababu pale muda ushapita, lakini kula lazima wale, kwa sababu hawezi kuendelea na funga wakati mwezi wa Ramadhani tayari umeshaondoka. Baada ya kupata habari ile kwa ule msafara uliokuja pale kwamba sisi tuliuona mwezi jana. Hayo ukiyazungumza leo watu wanakuwa wakali, anasema haiwezekani mpaka uone kwako. Sasa sijui Mtume hakuambia sisi kwetu hatukuuona, hakuambia hapa, na akaamrisha watu wafungue na kesho wakasali Eid. Wa huwa hadithun sahih, na ni hadithi sahihi ambayo rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 1157, wa Nasai na Imam Nasai katika rakamu 1157 vile vile 1557 sio 11 1557. Wa Ibn Majah, na Ibn Majah amesimulia vile vile katika rakamu 1653. Walafdhu lahu, na tamko la hadithi ni lake Ibn Majah. Wa huwa yadullu, nayo hadithi inajulisha ala ahamiyati salati al-Eid, juu ya umuhimu wa sala ya Eid, wa annahu, na hakika yake, idha lam ya'lam bil Eid, ikiwa watakuwa hawakujua kuhusu Eid kwamba imeingia Eid, illa baada zawali shams, isipokuwa baada ya kupondoka jua, fa innaha tusalla fi mithli waqtiha min alghadi, Basi itasaliwa Idi katika mfano wakati wake ule unatakiwa kusaliwa, lakini kesho, leo haiwezi kusaliwa tena kwa sababu muda ndio tayari umeshapita. Hiyo ndo sala ya Idi inavyokuwa. Ikithibiti kuonekana kwa mwezi, swala ya Idi itasaliwa. Haikupatikana kuonekana pale mapema, watu wakafika mpaka dhuhuri, mwezi ndio wanakuja kusikia taarifa ya mwezi kama mwezi ulionekana, wanakuja kuambia watu wakishuhudia hivyo, basi kesho inshallah, leo watafungua na kesho watasali Idi. Pia na kauli yake Sheikh aliposema wa yusannu ta'jili al-adha, na panasuniwa kuifanya kuichelewesha, kuifanya haraka Eid al-Adha, kuisali mapema maana yake Eid al-Adha, wa ta'khiru al-fitri, na kuichelewesha Eid al-Fitri. Yani al-Adha isaliwe mapema, lakini Eid al-Fitri icheleweshwe kidogo, pamesuniwa kufanya hivyo. Wa akluhu, na kula kwake kabla al-khuruj, yani Eid al-Fitri, kula kwake kabla ya kutoka kwenda katika sala ilaiha, kwenda katika hiyo sala ya Eid. Wa fil fitri, katika Eid al-Fitri thamaratin witra, atakula tende tena atakula witri, ima moja, tatu, tano, saba. Wala yaakulu fil adha, lakini hatokula katika Eid al-Adha hata yusalla, mpaka asali, hata yusalli, mpaka asali. Wa idha ghada min tariqi, na atapokwenda katika Eid katika njia hii, rajaa min akhar, basi atarudi katika njia nyingine wakati wa kurudi. Pamesuniwa pia hivyo, yani ukitoka kwenda kusali Eid katika njia hii, basi ukirudi kuna uwezekano basi upite njia nyingine. Hakuna uwezekano, hakuna, ndio huna la kufanya. Lakini uwezekano huo upo, basi sunna wewe pita njia nyingine, usipite ile tena uliopita mwanzo. Ndio anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema yustahabu ta'jili salat al-Eid al-Adha, panapendezesha, yani pamesuniwa kuifanya haraka sala ya Eid al-Adha baada irtifai shamsi, baada ya kupanda jua tu. Wadhalika, na hayo liyattasi'a linnasi, ili ipate kupata nafasi kwa watu, min waqti al-adha, min waqti dhabh al-adhahi, wakati wa kuchinja vile vichinjwa vinataka kudhahiwa. Yani inaswaliwa mapema Eid al-Adha kwa sababu hili watu wapate kurudi kwenda kuwahi kuchinja. Lianna waqtuhu, kwani wakati wake, yabda'u ba'da salati al-Eid, unaanza baada ya kuchinja baada ya sala ya Eid. Wa ta'khiru al-fitri, na vile vile kuichelewesha Eid al-Fitri kuisali kalila kidogo, liyattasi'a linnasi, ili wapate kupata nafasi watu, wakati ikhraji zakati al-fitri, wakati wa kutoa zakati al-fitri, kwa sababu kabla ya Eid inatakiwa itolewe. Kwa hiyo ukichelewa kidogo kuisali sala ya Eid, watu watapata nafasi pale asubuhi kutoa zakatul fitri, kuwapelekea wale wahusika wa zakatul fitri. Hii ndio hikma ya kuichelewe kuiwahisha kuisali Eid al-Adha na kuichelewesha kuisali Eid al-Fitri. Hikma zake ni hizo. Lianna al-afdala awqati ikhrajiha, kwani bora wakati wa kutoa zakatul fitri yaumul Eid, ni siku ya Eid, kabla salah, kabla ya sala, ndio wakati bora huu. Warada fi dhalika hadithu dhaif, imekuja katika jambo hilo hadithi lakini dhaifu. Rawahu Shafi'i, ameisimulia Imam Shafi'i fil Ummi, katika kitabu chake cha Ummi. Wa min tariqihi bal Baihaqi, na katika njia yake kuna Baihaqi fi sunani, katika sunani. Undhur, angalia Irwaul Ghalil lil Albani, kitabu cha Irwaul Ghalil cha Albani rahimahullah ta'ala, katika rakam 633. Pia anasema yustahabu an yaakula qabla salati al-Eid al-Fitri, panapendezesha, pamesuniwa kula kabla ya sala ya Eid tamaratin witra, kula tende lakini witri, ndio kama tulivyosema 1, 3, 5, 7, 9 kama hivyo ndio witri, maana yake isiyogawika. Shufa, mnajua shufa na witri kitu gani? Lianna fi dhalika mubadaratin ila al-iftar, kwani kufanya hivyo ni katika kufanya haraka kwenda kufutari. Fi dhalika al-yawmi, katika siku hiyo ya Eid al-Fitri. Wa alla yakula fi Eid al-Adha, na anatakiwa asile vile vile, ni sunna kutokula katika Eid al-Adha illa baada salati al-Eid, isipokuwa baada ya swala ya Eid. Liyakula mina luhumil adha al-adhahi, ili apate kula nyama Za vile vichinjwa vilivyodhahiwa. Ndio hikima yake hiyo. Nayo li hadithi Buraida ibn Husayb, kwa hadithi ya Buraida ibn Husayb radhiallahu anhu qala, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, la yakhruju yawm alfitri, hatoki kwenda kusali siku ya Eid al-Fitri, hata yat'am, mpaka ale, wala yat'am, wala hali yawm al-adha, siku ya Eid al-Adha, hata yusalla, mpaka asali. Akimaliza kusali ndo anakuja kula. Wa huwa hadithun hasan, nayo ni hadithi hasan, rawahu Tirmidhi, amesimulia Tirmidhi katika rakamu 542. Wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa Tirmidhi wamesimulia. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari rakam 953, an Anas ibn Malik, kutoka Anas ibn Malik qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yaghdu yawm al-fitri, anatoka asubuhi siku ya Eid al-Fitri, la yaghdu, hatoki, sio yaghdu, la yaghdu yawm al-fitri, hatoki siku ya Eid al-Fitri, hatta yaakula tamaratin, mpaka aletende. Wa fi riwayatin indahu muallaqatun indahu, na katika riwaya nyingine ambayo muallaqa imealikiwa kwake yeye, wayakuluhunna witra, na anakula hizo tende witri. Wa huwa wahiya mausulatun fi musnad al-Imam Ahmad, na hadithi imeunganishwa katika musnad wa Imam Ahmad rakam 12,268 kwa Imam Ahmad. Kwa hivyo pia wayadullu lidhahabi ilaiha, na kinachojulisha kwenda katika hiyo sala ya Idi, tariqi min tariqi, katika njia hii, warujui min tariqin akhar, na kurudi katika njia nyingine. Hadithu Jabir radhiallahu anhu, hadithi ya Jabir Allah mwiradhi, anasema qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yaumul Eid, inapokuwa siku ya Eid, khalafa tariq, hukhalifu njia, yani hupita akaenda kwa njia hii, hurudi na njia nyingine, hapiti njia ile ile. Rawahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari katika rakamu 986. Wa dhakara al-Hafidh bin Hajar, na ametaja Imam Hafidh bin Hajar fi Fath al-Bari, katika Fath al-Bari, fi sharhihi, katika sharhi yake, iddata aqwali fi hikmati dhalika, kauli nyingi tu katika hikma ya kufanya hivyo. Awaluha, ya mwanzo yao, anna fi'lu dhalika, kufanya hivyo, yani mtume alifanya hivyo, liyashhada lahu tariqani, ili wapate kushuhudia, kumshuhudia yeye njia mbili, watu wote wa njia mbili washuhudie kwamba leo amesali Idi. Ni hikma moja hiyo. Wametaja nyingi, lakini moja ni hiyo ambayo wameitaja Imam Hafidh bin Hajar katika Fath al-Bari huko. Na darasa yetu insha Allah leo itaishia hapa, tutakuja kusoma kesho hapo waliposema tusannu fi dhahara fi sahara qaribatun. Insha Allah hii tutakuja kulisoma kesho. Al-yawm naktafi bihadha. Almuhimu leo tumeanza babu salatul Eid, na tunachokizungumza hapa ni sala ya Eid yenyewe itapokuwa haikujulikana mwezi koja kwake ikafika mpaka zawal, na pia tumesema kufanya ni sunna kufanya haraka kusali Eid al-Adha na kuchelewesha Eid al-Fitr, ndio tuliosoma leo insha Allah taala. Naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.